Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha saumu na mafundisho yake. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaelezea kuhusiana na makruhat asiyam, mambo ambayo hayaharibu saumu lakini yanapunguza ujira. Muislamu anatakiwa ajiepushe na mambo kama hayo. Jambo la kwanza ni almubalagha fil madmadha wal istinshaq, Muislamu kuvuka mipaka katika kusukutua na kupandisha maji puani. Ikiwa mtu hajafunga anaruhusiwa kufanya hivyo, lakini akifunga haruhusiwi kufanya hivyo, saddan, ili aweze kujisaddan lidharia, ajizuie maji asije yakapita. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana kwamba wabaligh fil istinshaq wal wabaligh fil madmadha wal istinshaq illa an takuna saiman, au kama qala alayhi nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fanya mubalagha kwenye maji na kwenye kusukutua na kupandisha maji puani isipokuwa utapokuwa umefunga. Kwa hiyo si jambo zuri mtu akiwa amefunga akafanya mubalagha katika almadmadha wal istinshaq. Kadhalika alqubla, kubusu. Lakini kubusu, wanawachuoni wanasema hii kubusu itakuwa ni karaha kwa yule mtu ambaye yani akibusu itakuwa ni sababu ya matamanio yake kunyanyuka. Ikiwa ni mtu tu ambaye akibusu wala matamanio hawezi kuamka ya kufanya jimai, huyu inafaa. Kwa hiyo kubusu itakuwa ni karaha kwa yule mtu ambaye itakuwa kule kubusu kwake kutamnyanyua katika matamanio yake. Kadhalika almubashara billams wa almuanaqa, mtu kumgusa mwanamke wake, kumpapasa na kumkumbatia katika namna ya mapenzi, yani kama vile shahawa, akiwa amefunga si jambo zuri, kwa sababu inaweza kapelekea mtu kuteremsha manii. Kadhalika kumeza kohozi ni katika vitu ambavyo yani ni karaha ala sahihi, insha Allah taala haifunguzi, lakini ni karaha kumeza kohozi. Vile vile kuonja chakula bila kuwa na haja maalum, kuonja chakula bila haja maalum ni miongoni mwa vitu ambavyo ni makruhat asiyam. Kwa hivyo Muislamu atakiwa ajiepushe na vitu kama hivyo ili kuilinda saumu yake. Haiwezi kuharibika, lakini itapungua ujira ikiwa atafanya hivyo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.